Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Na tunakwenda kuleta tahadhari au kuleta ujumbe huu ambao tumekwenda kupewa katika kikundi chetu hiki cha Yesu anakuja hima. Jambo ambalo tumepewa ni hili ambalo tumeona ni vema na bora tuweze kulifikisha kwa watakatifu wa Mungu na kwa wana wa Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Nalo ni hili ambalo ninakwenda kuzungumza. Nimepewa ujumbe wa kusema na wachungaji. Nimepewa huu ujumbe ili niseme na wachungaji, ili niwafikishie wachungaji. Mtu yeyote anayeitwa mchungaji, aliye Afrika, aliye Ulaya, aliye mahala popote kwa ulimwengu wote, hili neno linamhusu kama yeye ni mchungaji. Maana niliona wananionyesha wachungaji wa huku na tukapewa tena ingine mesaje kwa ajili ya wachungaji wa Afrika. Wachungaji wa Afrika tumepewa mesaje yao na wachungaji wa huku tumepewa ujumbe wao. Ni kwa sababu Mungu analenga wachungaji katika kona nne za ulimwengu, Afrika na Ulaya. Mungu anataka kusema na wachungaji, anataka kuwaonya wachungaji, anataka wachungaji wamrudi. Nimekwenda kupewa neno ambalo linahusu wachungaji na nikawa nimeonyeshwa nyumba ya mchungaji fulani. Huyo mchungaji ni wa Afrika, lakini ametoka yuko kwenye nchi hizi za maendeleo, nchi za Ulaya. Nikaona wamenituma, nikaona nimeenda kwa nyumba ya mchungaji huyo, nikawa nimemkuta binti yake amevaa vazi mbaya, amejichubua mwili kama vile kujingarisha. Nikaona mwanaye amesimama kwenye mlango, babaye akiwa ndani akihesabu pesa na kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini nililoona wameniambia ni kuhusu lupango ya huyo mchungaji. Nikaona nimeambiwa, angalia mchungaji huyu, ikiwa kwamba wamekutuma kwenye nyumba yake ili ukaone mambo namna yanaendelea. Nikawa nimeona wamenionyesha kwa nyumba ya huyo mchungaji. Waliweza nikaambiwa kwamba huyu mchungaji aliweza kupewa kazi ya kujenga ua, ya kujenga lupango au uwanja. Basi nikawa nimeona wakati hiyo mchungaji amepewa vifaa vya kujenga lupango hiyo ambayo alitakiwa ajenge, akapewa vifaa vinavyostahili kujenga hiyo lupango. Lakini baadaye nikaona alikuwa ameanza kidogo tu akapatwa na uzembe au usingizi ambao niliona unaelekea kama vile mautini, kwa maana mtu hawezi akasahau mpaka anasahau kufikia, anafikia kusahau asijue kwamba kuna kazi niliyopewa nianzishe au nifanye. Akawa kama vile mtu kabisa kusaulika kwake kumefananishwa kama vile na mauti. Lakini sikuona mauti, hapana. Naleta mfano kwa sababu hata na mimi nilisema hayo katika njozi hiyo. Inawezekana mtu mzima anaweza kasahau shurti au kazi aliyoipewa mpaka kiwango hiki na yuko hai. Mtu kama amekufa ndio anaweza kusahau mpaka kiwango hiki. Na ndiyo maana nikakuja ndio maana nimeleta mkaguo huo hapo nikakuja kuona ameletwa mtu mwingine. Nikaambiwa sasa, kwa sababu huyu mchungaji amepewa vifaa vya kujenga, lakini amepuuzia na kusahau na kutupilia mbali mbali, na nikaonyeshwa namna mahali alianzia kujenga pamekwisha kuoza na kuzeheka, wala huwezi kuwazia. Tumiti ambato tumekuwa tumesalia tukaanguka tuote, maanake hauwezi kuwazia kama hapa paliwahi kuwa lupango. Ndipo nikaona wanaita mtu kawaida kama vile tunavyozoea kuambiwa wala kusema.
Ya kwamba Mkristo ni mtu kawaida, lakini mbele za Mungu, Mkristo anayekamilika, Mkristo ambaye analiogopa neno la Mungu, yuko na thamani kuzidi yule mchungaji ambaye amekwenda kupoteza kondoo za Mungu. Yuko na thamani kubwa kuliko yule ambaye anajiita mchungaji na hajui kazi ya uchungaji, hayuko anaitumikia ile kazi ya uchungaji. Mungu atuhurumie sana. Nikamwona yule mtu ambaye alikuwa ni Mkristo wa kawaida kanisani. Kumbe Mungu hahesabu watu kama vile tunavyowahesabu wa kawaida. Unaweza kumuona wewe ni mtu wa kawaida, kumbe mbele za macho ya Mungu ni mwenye thamani kubwa sana. Mara nyingi tunazoea kuwaheshimu, kuwaona wachungaji ndio wana mafaa zaidi, lakini na wale wa Kristo ndani yao kuna wale ambao wanakwenda kuonekana machoni pa Mungu kama wanaweza na wao kufanya hiyo kazi ya kuhudumia kondoo za Mungu na kusaidizana na wachungaji wetu. Mungu atusaidie sana. Na ndipo nikaona Mwenyezi Mungu amemteua mtu wa kawaida kama vile tunavyoambiwa na kusema kwamba Wakristo, mtanisamee kwa kutumia hilo neno la kawaida, ndivyo tunavyozoea kuambiwa kwamba tunazoeleshwa kuambiwa kwamba Wakristo ni watu wa kawaida, walio wa majuu ni wachungaji au wenye vyeo vyao. Na ndipo nikakuja kuona Mungu amemteua huyo Mkristo ambaye hakukuwa na cheo chochote, ambaye alikuwa amesahulika na wanadamu, ambaye alikuwa kabisa hatajwi wala hajulikani zaidi kanisani katika wenye vyeo, na ndiye Mungu alikwenda kumteua na kumchagua. Na ndipo nikaona wananiambia, cheki sasa mtu huyu anakuja sasa kutoa vile ambavyo alivyovipewa mchungaji. Mungu atusaidie sana. Nikaona yule mtu walipomuita akaitika kwa mwito, na alipoitika kwa mwito alikuwa ni Mkristo mzuri, akaja akaambiwa, shika vitu hivi ambavyo alikuwa amepewa mchungaji tangu miaka mingi kwa sababu ameviharibu. Chukua hivi ambavyo vimesalia, vile vya kujengesha ambavyo alikuwa ameweka pale mahali alitaka kujengea. Wakamwambia, shika vitu hivi, nenda ukavitumie wewe badala ya mchungaji. Nikaona ni kama vile huyu mchungaji ametwaliwa utumishi wake, amepewa mwingine. Ni kama vile mfano Biblia inaongea ya kwamba Sauli alipakwa mafuta, alichaguliwa na Mungu, lakini alipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu akateuliwa nani? Akateuliwa Daudi. Na ndipo nikaona huyo mchungaji hakika ametwaliwa vitu vya kujenga, vya kujengesha. Kazi zote za ujenzi amenyang'anywa, amebaki utupu. Na baada ya hapo yule Mkristo ambaye alizarauliwa alienda kuchapa kazi, akajenga ukuta, akajenga ua, akajenga upango mzuri sana. Na ndipo nikaona wamempa na kazi, eti kwa sababu umefaa kwa kazi hii ya kujenga uwanja, upango. Nikaona wamempa na mbegu za kupanda. Haleluya! Mambo ambayo Mungu anafanya yanapita fahamu zetu na fikra zetu. Nikaona vilivyonyang'anywa mchungaji wa kanisa ambaye ana vyeo vya kuonekana kwa macho ya wanadamu, ambaye ametumikia Mungu miaka mingi, lakini kumbe huku ameacha njia ya msalaba. Kuna kitambo kirefu sana ameacha njia ya msalaba, akiwa anajidai kwamba anatumika, kumbe huku machoni pa Bwana amezilaza kazi za Mungu, lakini hakuna siku anashinda kanisa. Hicho ndicho nimeweza kushangaa Mungu sana. Sio kwamba ameanguka haendi kanisani. Mpaka hivi niko naongea, anasimamia ibadani, anafanya kazi za Mungu, lakini kabisa amenyang'anywa vilivyo vyake na kupewa Mkristo. Mungu atusaidie sana. Na ndipo nikaona yule Mkristo ndiye amepewa sasa mbegu za kupanda. Mlikuwemo miti ya kupanda kama zile miti ambazo zinapandwa kwenye kanisa na kwa Swahili tunaziita miti za shindano, na mbegu nyingine nyingi wakampa, akaanza kupanda, wakamsifia. Mungu akapendezwa na yule Mkristo ambaye amekwenda kuchukua vile vifaa vya ujenzi wa upango, na Mungu akamfurahia namna alivyotumika, akaanza kupanda zile mbegu. Hilo Likawa limepita hivyo. Ndipo nikaona ukurasa mwingine unanijia. Nikaona katika hiyo hiyo njozi, nikaona mchungaji mwingine wamemleta. Lakini huyo mchungaji ameonea wivu sana kazi ile ambayo wamempatia Mkristo yule mwingine, asijue kwamba ule ujenzi wa upango amenyang'anywa mchungaji mwenzake. Lakini huyo mchungaji nikaona ni mchungaji wa mzungu. Ndio maana niko nataka kusema na wachungaji, Mungu anaona namna shetani ameingiza kuu moya, yani ameingiza kuu ya ajabu katika wachungaji wa kwenye kona nne za ulimwengu, Ulaya na Afrika. Wachungaji wameingiliwa zaidi, na katika njia ambazo wameingiliwa nitakuja kuzitaja katika kusimulia, maana nimeziambiwa. Na ndipo nikaona katika hawa wachungaji, huyu mchungaji wa kizungu nikaona ameingiliwa na chuki na fitna na jalousie kwa ajili ya huyu Mkristo ambaye anafanya kazi kama na hiyo. Nikaambiwa angalia namna wachungaji wanaenenda katika kazi zangu. Mungu atuhurumie sana. Na ndipo huyo mchungaji akamsakama sana yule Mkristo, akamsakama kabisa, lakini haikukuwa kwa hali nzuri. Akamjiweka iko urafiki mwingi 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 mno wa kupita kiasi, lakini haukukuwa urafiki wa ulio halisi. Basi nikaona anaonyesha hali ya jalousie. Yaani hataki mwingine afanikiwe, hataki mwingine afaulu, hataki mwingine afanye mambo mazuri. Ni yeye tu, umimi. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie kwa hilo neno. Punde nikawa nimepewa lingine neno kuhusu hawa wachungaji. Katika kundi letu akaonyeshwa mwingine ya kwamba nimeona wachungaji. Katika hawa wachungaji nimeona kumefanyika uzinduzi wa kanisani. Nikaona waimbaji, wale waimbaji wakafanya mzinduo pale kanisani, lakini wakajenga altari ndefu. Wakristo wanakaa kama vile sehemu ya chini, wapasta wanakaa kama vile tulizoea kujenga madhabahu nyumbani Afrika. Wachungaji wanakaa juu kwa juu kwa altare, Wakristo wanakaa chini. Hiyo sio vibaya, ndiyo yaliyoonekana katika vizio hii au katika njozi hii. Na ndipo hao wachungaji wakaja kusherehekea kwenye uzinduo au uzinduzi huo. Papo hapo pakaonekana mchungaji mmoja ambaye alisalia. Huyo mchungaji sijui ninaweza kumsema kwa jina, maana alionekana kiwazi. Lakini huyo mchungaji nisimseme hata jina, akaonekana kwamba ni yeye peke yake katika umati wa wachungaji, ni yeye peke yake amesalia ambaye alionekana kutumika kazi za Mungu vizuri. Kilichotokea ni hiki: wale wengine wachungaji wote walikuja kwenye uzinduzi, wakaanza kusimulia mambo ya ajabu. Kulikoni watulie kisha wafanye kazi ya uzinduzi, wakaanza kuongea. Na ndipo kulikuwa grupe ya waimbaji walikuwa wakiimba na Roho wa Mungu akashuka. Na badala ya kushuka wameshukiwa na Roho Mtakatifu. Lakini wale wachungaji wakaendelea kusema maneno mengi sana kwenye mkutano huo wakiwa hapo juu kwa juu. Na hapo pakaonekana huyo mchungaji ambaye alikuwa amesalia, yeye hajaenda katika mambo ya zigizagi, wenzake wakamgundua, na ndipo wakamuelekea, wakamwandama, wakaanza kumuongelesha, wakamuongelesha, yani ikaonekana ni vurugu kubwa sana.
Lakini walioyaongea ni haya. Walikuwa wanamwambia hivi, eti chukua mkono wa pole kwa sababu wewe umeonekana kabisa mfanyakazi mzuri, na wewe ndiwe umeonekana kufanya kazi nzuri kabisa, unaonekana uko unafanya kazi nzuri ya kazi ya Mungu. Lakini wewe ndiwe tunakupa mkono wa pole kusema kwamba wewe unaonekana ni wewe utakwenda kuinua generation hii au generation hii, kwa sababu ya kazi ambayo unaonyesha kuifanya, unayoifanya inaonyesha wewe ndiwe unakwenda kuinua generation hii au kizazi hiki. Yule mwenzake akasema ndiyo, lakini aliposema ndiyo, zile roho za wale wachungaji zikawa zimefunuliwa wazi. Basi wakati ziliachwa wazi, kukasemwa neno la kusema kwamba unaona hizi roho za hao wachungaji, ingawa wamempa mwenzake mkono wa pole na hongera kwamba amefanya kazi nzuri, yeye ndiye anainua kizazi hiki, lakini bongo, uongo mtupu umejaa katika wachungaji hawa na unafiki mzito umejaa mioyoni mwao. Badala ya hapo, hakika kaona maneno yale yakaonekana kwamba maneno yale waliompongeza mchungaji mwenzao hakika yalionekana ni uongo 100%, ni unafiki 100% na zaidi ya 100. Mungu atusaidie sana, Mungu atuhurumie sana. Lakini kwa midomo yao walionekana kabisa wanamsapoti kazi ambayo amefanya, lakini mioyoni mwao wametumia unafiki 100%, wametumia uongo 100%. Mungu atusamehe sana kwa neno hilo. Enyi wachungaji wenye kulilia vyeo, Mungu yuko mlangoni, msipotubu anakuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Uliyoyafanya sirini yatafunuliwa hadharani. Uliyoyaongea kwenye giza tupu, kwenye giza nene, yatawekwa mchana kweupe. Uliyoyakusudia kuyafanyia mwenzako mchungaji, Mungu anakuja kukulipa kisasi, ili akuonyeshe kwamba ujanja wako ambao umekwenda kufanya na huku kidanganya madhabahu ya Mungu, ukifanya mizaha kama ile kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu anakuja kulipa. Mungu anakuja kuacha kila kitu chote wazi wazi, mradi mazoea yaishe kazini mwa Mungu, na atajitekea nyara vile vyombo vilivyodharauliwa na kusaulika na kuachwa nyuma, vitakuja viinuliwe, vitiwe nguvu ili vitumike, mradi heshima za Mungu zizidi kupaa juu, ili kwamba asiwe mtu yoyote atakwenda kujiinua eti kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya vyeo. Ndiyo maana Mungu angali ananifunikia aibu, ndiyo maana Mungu ananiruhusu kukaa kwenye cheo changu. Hasha kabisa, Mungu hatishwi na cheo, lakini Mungu anatishwa na moyo ulio mnyenyekevu na wenye kupondeka. Na hapo ikaonekana kwamba wachungaji wameingia ndani ya hali ya distraction. Hata wanataka kumdistract yule ambaye angali anajitatanua na kujitahidi kufanya kazi ya Mungu. Maongezi yamepita kiasi kuliko kuandama kazi ya Mungu waifanye. Wameingilia maongezi ambayo hayana utukufu wa Mungu, maongezi ambayo ni yanajaa unafiki mtupu mtupu na uongo. Eti kwa midomo wanasema wanamfurahisha Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini mioyoni mwao wamekuwa mbali na upendo wa Kristo, wamekuwa mbali na utumishi wa Mungu aliye hai, wamekuwa mbali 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 sana na kazi za Mungu. Wamepigania vyeo vyao, ndivyo wameweka mbele kwa hali za unafiki na uongo na maneno mengi ya distraction. Lakini Mungu anayaona hayo yote. Ni heri yule atakayesikia mesaje hii na kupiga kontrole kwa moyo wake na kumwambia Mungu, nisamehe, nimefika mbali, nimejificha muda mrefu kanisani, nimejificha muda mwingi madhabahuni, lakini siyafanyi mapenzi yako. Kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu anayejua kutuhakikishia ikiwa kweli tumesimama katika mapenzi ya Mungu au hasha. Na dhamiri ya kila mtu Inamwambia ukweli wa mambo anayoyafanya, aidha sirini, aidha hadharani. Mungu atusaidie sana kwa maneno haya. Na ndipo nikaambiwa jambo la pili ambalo linawafanya wapasta au wachungaji walio nje ya Afrika kutokutenda yaliyo mapenzi ya Mungu ni jalousie na hali ya umimi. Na hali hiyo ya umimi ni hii. Maana haya niko nayasema, nina uhakika wa jinsi tulivyoambiwa, siko na yapapasa. Huu umimi ulionekana au ubinafsi ulionekana, hawa wachungaji wa nje ya Afrika wameonekana na wao namna shetani anakwenda kuwatumia. Anapenda, yani kama una talanta au talanta ambayo Mungu amekupatia au kuna ujuzi ambao unakuwa nao. Nikaona kabisa namna waliletea hiyo filme, namna ilipitika. Nikaona mtu ambaye alikuwa ni muombezi akiwa anafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi, walikuja kumgundua kwamba ana talanta hiyo, wakaghadhibika. Kwa nini tumemfuga mtu huyu kanisani na kumbe mtu huyu ana ujuzi kama na huu, tukose kumtumia? Hiyo ndiyo nilikuja kuona kwamba hiyo nayo ni kipingamizi ambacho shetani ameleta katika wachungaji wa nje ya Afrika. Maana shetani ana vifaa vya kugombanisha, ni wazungu ni weusi. Anamjaribu mtu selo na sehemu ambayo iko, anamjaribu mtu sawa sawa na gisi anataka na jinsi anaona mazingira yake yatapatana na hili jaribu, yatapatana na hili, na taona ni kawaida. Wachungaji wa nyumbani Afrika walionekana walikuwa wababe sana kupigania vyeo vyao, kuvilinda sana na kuvitetea vyeo vyao, na madistraction katika maongezi, maongezi, maneno maneno. Hizo ndizo silaha shetani amewapiga ndani wachungaji wetu wa Afrika, kukinga kinga, kukingia kingia vyeo vyao visiguswe, wababe wababe wa vyeo, kuliko kutetea kazi ya Mungu anapigania cheo. Na hiyo hali ya unafiki na hiyo hali ya uongezi ambao hauna maana. Na ndipo nikakuja kuona hawa wachungaji nao wametekwa nyara na kamba za giza kwa hiyo hali ya jealous, jalousie, na hii hali ya kusema kwamba ni wa mimi, ni wa, yani wanajimimi sana, wanataka kutumia mtu kwa entere zao. Ndivyo nilivyoonyeshwa na kusikia kwamba hawa nao wametekwa kwa hiyo hali, wanataka kila kitu kiwe chao, kiwe chake, sio kwamba kwa utukufu wa Mungu, bali ni kwa utukufu wao wenyewe. Unasikia namna shetani anapiga watumishi wa Mungu vita bila kujua. Tunajua ni kawaida, tunakaa tukiongea, oh, watu wa Ulaya ndio wamechanganyikiwa. No, na Afrika, shetani yuko Afrika, iko Ulaya. Mungu iko Afrika, iko Ulaya. Ni kwako wewe na mimi kuchukua dhamu ya kulinda mahali Mungu alikuweka. Upapiganie, upashindie, upatetee, upatumikie sawa sawa na jinsi Mungu anavyotaka, sio jinsi mwanadamu anavyotaka, sio kumfurahisha mchungaji. Maana mchungaji naye iko na yule ambaye anamcheki, anamtazama. Kumbe pigania nafsi yako. Nyakati hizi tunazo ni nyakati za mwisho. Mtu wa Mungu, jilinde, usiende na kundi la watu, uende na wewe na Mungu na utashinda. Usimufuate kila aitaye, ungeweza kupoteza roho yako. Na ndipo nikakuja kuona hawa wachungaji wa huku nje ya Afrika eti wamekuwa na hali, wameingiliwa, wamepigwa bomu na shetani la umimi. Umimi wake ni huu, anataka kutumia wewe kama vile anavyotaka, lakini huku anakutumia kanisani, sio nje ya kanisa. Anakutumia kwa entere yake, sio kwa entere ya Mungu, sio kwa entere kazi za Mungu ziendelee. Hapana, niliona kabisa hiyo filamu ilichezewa. Eti hivi ndivyo hawa wachungaji wa huku wanavyokuwa, wanakutumia, wanatumia mtu, wanamchosha, wanamtumia kwa entere yao. Sijui entere naweza kuisema namna gani, kwa malengo yao, kwa mapenzi yao, kwa malengo yao.
kwa faida zao, kwa kujifaidisha wenyewe. Nikaona wanatumia mtu, wanamtumia, yani wanamtumia, wanamkamua nguvu zote, alafu wanajirudishia utukufu wote na heshima na sifa. Baada ya kuona wamemtumia kabisa kiasi cha kutosha, hapa wakaona hapa tunakuwa kabisa tumefaidika sana, na hapa sasa tunaona kwa hii wakati huyu ndugu ametumika hapa, amefunika hili tundu na hili na lile tundu, na hapa tunaweza sasa kujiendelesha wenyewe. Na ndipo walimzushia manake maneno, mambo yasiyofaa. Hawataki hata kumuona tena kanisani, hawataki tena kumuona akihudumia. Yani wanamzushia, yani wanamzushia maneno, wanamzushia, yani ni kama vile sijui ninaweza kueleza namna gani jinsi niliona katika hizo habari. Watamzushia vizingishio vya kumtisha na kumuogopesha na kumsababishia aondoke, lakini wanaifanya kwenye silence, kwenye ukimya, lakini huku wamejua huyu mahali ametufikishia hii kazi yetu sio kazi ya Mungu, lakini kazi ya Mungu hiyo, lakini mtu anajikamata ni yake. Hiyo ndiyo metode niliona wanafanya. Kisha wakikutumia waone kabisa umewafikisha kwenye level ambayo wanaona hapa ni sawa sawa kabisa, hata na sisi mahali pamesalia tunaweza kuendelesha wenyewe. Watakuzushia vitu vya ajabu ajabu, watakuzushia mashtaka, watakuzushia manake sijui, watakuzushia kila chochote ambacho wanaona kinaweza kukutimulisha mbio, watakuzushia nacho. Wakazusha mambo na mpaka mtu anasarenda, mtu anakubali kuacha, anakimbia kwa sababu ya kuona vituko ambavyo wanamletea, na kumbe wao ni lengo lao, wanavifanya siri kwa siri, chini kwa chini, ili kwamba achoke mtu yule, aondoke, hawamtaki tena. Lakini waliyafanya chini kwa chini katika silence. Katika hii hali kama vile ya watu wa Afrika niliona wanafanya kwa unafiki. Kumbe hawampendi tena. Hawampendi, wamekwisha kujipatia nini? Faida zao. Lakini Bwana anaghadhibishwa na jambo hili ambalo limeingia katika wachungaji, na wachungaji wanalilea kama kipawa kingine mojawapo wa vipawa, lakini ni kipawa cha shetani, mkikemeye, ili Bwana atakapokuja asije akawalipisha kondoo ambazo mlishindwa kuzitunza. Basi Mungu atubariki na Mungu atusaidie kwa maneno haya ambayo amenipa kwa ajili ya wachungaji wetu ambao wanachunga kazi za Mungu na kondoo za Mungu. Basi Mungu awe pamoja nasi sote kwa jina la Yesu. Mungu awapatie wachungaji wetu kusimama na kuerevuka na kuweza kumrudi Mwokozi, na tuweze kutubu na kumrudilia Mwokozi ili tuifanye kazi yake kwa moyo wa usujaa na uhodari na amani na furaha. Tusije tukaulizwa, ili kwamba tusije tukaulizwa kazi ambayo tumeipewa. Mumezika talanta ya Mungu, mutaiulizwa. Mungu amewapatia kuchunga kundi, mumechunga vyeo. Mungu amewapatia kuchunga kondoo na kundi lake, mumechunga kwa hali ya unafiki, kwa hali ya uongo, kwa hali ya distraction ya maneno, mazungumzo ambayo hayalipeshi jina la Yesu utukufu. Basi Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Ninakwenda kumalizia hapa. Kwa yoyote atakayeenda kusikia message hii aweze kufikishia ndugu aitwaye mchungaji, na Mungu atatubariki sote kwa ujumla. Amen.